Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina imani kuwa umeweza kuisikiliza khutba ya rais wetu mteule katika yale aliyozungumza katika speech yake. Ni kitu gani haswa ambacho kwamba kimeweza kukufurahisha?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
President na atakuwa yuko in the town.
Leo ikiwa ni siku ya tarehe 13 Septemba, siku ambayo rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya aliapishwa, Daktari William Samoei Ruto.
Vipi asije? Si atakuwa in town. Na ndio siku hiyo hiyo. Obvious, kwa shauri yeye atakuwa in town. Vipi hawa gavana wasimpokee? Leo umeona leo?
Katika speech zake ambazo alinifurahisha sana ni kuwa ataregesha utendakazi wa poti Mombasa, na utendakazi wa poti Mombasa ndo backbone ya Mombasa economy.
Marais wote wako vile Sasa wewe ndio gavana wa pale, sio? Wewe ndio funguo pale.
Watu wengi miaka mitatu minne nyuma walipoteza makazi yao kama ya clearing.
Alafu ngoja, umeona Kanzaleta?
So port kurudi ni afueni kwetu na watu wengi watapata makazi, kwa sababu kupoteza mambo ya port operations ilipoteza watu wengi walipoteza kazi zao takriban 4,000 5,000.
Amebadilika, hayuko, yuko the same yeye ndio spokesman bado wa State House. Spokesman wa State House, ile post yake iko vile vile. Lakini umeona alivyobadilika, vitavu hapo mweupe, Mwanda badilika
Kwa hayo port kurudi ni mwanzo mzuri kwa rais wetu mpya Daktari William Samoei Ruto.
lakini pia.
Ahsantum.
Naam, chairman wetu wa baraza la Mnazi Mmoja, katika jumla ya yale ambayo kwamba ameweza kuyazungumza leo katika speech yake William Samoei Ruto, rais wa Kenya, labda ni gani ambalo kwamba limeweza kufurahisha katika yale aliyozungumza?
Itabidi niweke chai chini mwanzo, maana kiangalia kikombe cha chai kwa mkononi.
Hakuna wasiwasi na kuongojea.
Sasa sijui lipi. Sijui lipi mwanzo, mwanzo chai ya mwanzo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa hakika katika spichi ya leo iliyozungumzwa na rais wetu William Samoei Ruto, kumezungumzwa mingi mazuri. Bila shaka spichi nzima ilikuwa kwa mambo mazuri, hakuna baya iliyokuweko. Lakini tukitaka kuyataja mazuri yaliyozungumzwa ambao ni mingi, hatutoweza kuyamaliza. Lakini moja ni la amani ambao ndio muhimu zaidi alotaja. Kisha pili alotaja zuri ambalo tumefikiria sisi litatufaa ni kuhusu, baada ya amani, ni kuhusu umaskini. Yeye ile slogan yake, manifesto yake ni bottom up. Kwa hivyo tutarajia maskini chini, kuwe na mabadiliko. At least watu uchumi uweze kupanda kidogo, yule aliyoko chini kabisa ainuke japo daraja moja. Hatutarajii makubwa, tusi over expectations, lakini at least mtu apande kidogo. Kama alikuwa hawezi kupata meal tatu kwa siku, aweze japo mbili, at least tumbo lishibe na apate mahali pa kulala. So we believe ile economy ya bottom up itasaidia. Na lengine ambalo tumeliona zuri alilolitaja ni kuhusu bei ya vyakula. Living standard imekuwa very high, na kwa juzi tuliona wakati wa campaign kulishukishwa bei ghafla. Na unga kutoka 200 ukaletwa 100, lakini baada ya kura tu bei ikarudi vile vile. Sisi twaomba iwe sustainable, watoe bei ambayo itakuwa ni promise ya fikika, hata wale wasagaji millers waweze kuuza kweli kwa bei hiyo. Kwa hiyo namaanisha ametaja hilo na ametaja kusustain hiyo bei ni kwa kupunguza vifaa kama mbolea kwa wakulima, kuwafanyia wakulima nafuu ili wao waweze kuuza mahindi bei nzuri na wanao millers wasage mahindi kwa bei nafuu. So tunashukuru pia kwa hilo, na najua zaidi millers watalalamika kuhusu pia umeme. Kwa hivyo na katika mambo ambayo yeye ametaja yatashukishwa bei ni vyakula. So mambo mengi mazuri ametuzungumzia na tutarajia mingi, lakini si overnight jamani. Hakuna miracles ulimwenguni. Mwanzo amepata nchi ina madeni, haina pesa. Kwa hivyo tusitarajie makubwa kupita kiasi. Tuwe na hope, tusikate tamaa kama tulivyoambiwa dini yetu, hatufai kukata tamaa, lakini tuwe na chances nzuri za kuwa mabadiliko yatakuweko. Shukran.
La poti halikukufurahisha?
Bila shaka hiyo ndio uchumi wetu. Unajua kule Central kuna majani ya chai na kahawa. Sisi hapa kwetu Kenya, Mombasa na pwani kwa jumla tuna bahari.
Kwa hivyo uchumi wetu, kama wale uchumi wao ni majani ya chai na kahawa, sisi uchumi wetu ni bahari. Ukiondoa kwetu hii bahari, ushatunyima uchumi. Kwa hivyo sisi tumefurahi sana leo kusikia bahari yetu tunaregeshwa wenyewe poti. Kwa hivyo poti hilo ndio economy yetu. Bila poti sisi kila kitu shatumaliza. Ni kama kusema Central kuwe hakuna tena majani ya chai wala kahawa. Ushawaumiza. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.